Kupekulia kurasa kwa hili. Wakazi wa mtaa wa Wazo Nyaishozi wameiomba serikali kuingilia kati mgogoro wa ardhi uliopo baina ya wakazi wa eneo hilo. Baadhi ya wakazi hao wamesema licha ya kuripoti katika mamlaka mbalimbali, mgogoro huo umefikia pabaya kwa kuwa yupo mwekezaji ambaye amejenga ukuta ambao utasababisha maji kuingia kwenye makazi ya watu na kanisa.
Tumekwenda kwa mjumbe, tumekwenda katika serikali za mitaa, serikali za mitaa wamekuja hapa, wanagusagusa, wanaondoka, tutafanya hivi, tutafanya hivi. Lakini wakiamua kwamba hapa pawekwe mita 2 maji yapite, usiku wakija mabwana hawa wanajenga.
Kunapokea maji na huku kunapokea maji, mimi niko katikati. Je, mnaniwekaje kuhusu swala la maji kupita? Wakasema swala la maji kupita itabidi tukuweke mfereji. Wameongopa.
Alipoanza kujenga, wananchi wa huku walilalamika kwamba haya maji huku yatatuzuru. Yeye aliamua kujenga na kumsikiliza mtu. Basi sasa na mimi kwa sababu hapo kanisani kwangu kiwanja changu ni kidogo, alipoanza kujenga na mimi nikajenga ukuta hapo ili kuzuia hayo maji yatakayotoka juu yasije kanisani. Akabomoa mara ya kwanza. Jana nikajenga, wakabomoa tena. Tena nikiwepo naangalia kabisa. Kwa hiyo anachotafuta ni kunitafutia mimi lawama na wananchi, ionekane kama mimi ndio nimeziba njia.